Jakababa 1 hour. Hizo zote ni stori za jaba. Mr. Speaker, unaweza kuja kwa mbele ya watu ati baba yako ako maskini juu ya Raila Amolo Odinga, kumbafu. Umaskini ya kwenyu na Raila inaingia na aje? Kama kwenyu mko maskini, unaweza mama yako na baba yako au ni wako hakufanya bidii, sio Raila. Mr. Speaker, mimi najua
Kuja.
Point of order, Mr. Speaker.
Sauti.
Mr. Speaker, majina najulikana kama Last Born.
Na first one.
Najulikana kama Last Born.
Ah, tunataka first born.
Ah, wacha ongee moja. Haya, ongea.
Last born ataongea aje na first born yako?
Ongea, wacha. Haya, ongea.
Jina yangu.
Haya.
Jina yako ni last born.
Mr. Speaker, najulikana kama last
Mimi nikisikia hii kitu ongee.
Ah, Omosh. Ah.
Haya, ongea, ongea.
Najulikana kama Last Born.
Haya, tunakujua.
Kipenda niite Teke Teke.
Ya nani?
Bwana Speaker, nataka kupinga Omosh kusema ya kwamba Raila ndiye amefanya tuko maskini. Ni ukweli, kwa sababu baba akishainua mtu mkono,
Ngoja amalizie Omosh. Acha amalizie.
Nipe microphone.
Otieki, Omolo tieki.
Sasa nipe microphone.
Haya, haya.
Kabla amalize nishajua.
sipingi baba,
Hawacha malizie Omosh. Wacha malizie.
Najua penye atamalizia.
Otieki, wacha malizie. Haya.
mimi sipingi baba,
Haya.
Najua penye ataenda.
lakini
Wacha malizie haya. Wacha.
Hiyo kinataka kuongea.
Haya, malizie, wacha malizie Omosh.
Mr. Speaker,
Nimejua penye anafanya nini atamalizia.
Tulia, tulia Omosh.
Hakuna haja malize.
mimi sipingi baba, mimi ndiye hadi wa baba, lakini nasema raundi hii baba, tupe nafasi sisi wenyewe tuchague watu, manake anapotuinulia watu,
Tulia. Haya, haya. Haya, ongea.
Hizi zote bado nitajibu. Hizo bado nijibu tu hizo.
Haya. Malizia, malizia.
Haya, endelea.
baba anapotuinulia mtu mkono, mtu anaenda anapotea. Yule mtu anasema tena nitakuja nikuwe nyuma ya baba. Sasa baba, unapoenda AU tupe nafasi. Sasa serikali inatubagua kama vijana, watu tumesoma. Ona kama appointment ya Uhuru ya Ruto juzi.
Mr. Speaker, huyu jamaa
Pinga, pinga Raila.
Sasa baba
anaongea kuhusu nini?
Malizia bwana, unajua unauliza.
nasema raundi hii hakuna mtu kusema niko nyuma ya baba, nashika koti ya baba.
Hapo
Wacha wenyewe tuchague mtu. Baba, usichagulie mtu, ikifika huko ananyamaza, hakuna kitu anatufanyia.
hapo hapo, kuja Siaya, kuja Siaya, mimi ni seneta wako.
Haya,
Naona mavijana
kama unajua uko na namba ya simu ya mwenye toka Mathare, Mathare ipanuliwe. Kuna wengine tunaleta hapo. Mr. Speaker, kuna by the way, ukiona mwenye anapiga Raila ni mtu kutoka ako na 19 to 22 years. Mr. Speaker, kama mnapewa, kama maybe saa zingine munapewa pesa, endeni mtusi huyo Raila, hiyo naye mkule, lakini mchunge. Mr. Speaker, kama unaona Raila Amolo Odinga umtaki, chukua baba yako, mwambie baba, sitaki Raila, simama na kupigia kura. Hiyo ni kura yako na ya baba yako. Kumbafu nyinyi. Mr. Speaker, mtu anasema ati baba yake alifuata Raila, sasa yeye anapinga. Kumbafu. Kati ya wewe na baba yako nani kuna akili? Bwana, naambia ni kwamba Jacaranda, ukipinga Raila Amolo Odinga ni kama umechukua nyanya mzee ukamtoa nguo na unaangalia hivi. Laana. Mr. Speaker, laana. Mr. Speaker, bwana mjui Raila Amolo Odinga ni nani? Raila Ati nyinyi vijana mnapinga Raila, ombeni Mungu asiite jina yenu. Yaani, wacha nikwambie, Raila huwa malizi mtu, ni mtu mwenyewe anajimaliza.
Kwani yeye ni
Uliza Jalango alienda UDA mbele ya Raila, hoteli yake hapo town hakuna hata mtu mmoja alikuwa anaingia mpaka lazima kuja kwa baba Raila Amolo Odinga. Ati Jaluo asikie umepinga baba, uko na hoteli, hatutakula ngangu. Raila hataki. Ukitaka kujua Raila Amolo Odinga ni nani, uliza Safaricom. Sisi wote tunaenda kwa Airtel, na siku moja Raila Amolo Odinga baba yake akupinga, wewe unapinga kama nani? Mr. Speaker, mimi mmoja kababa 1 hour natoka Siaya, nimeamka asubuhi na mapema, ati naangalia kwa ballot, kwa ballot, kwa ballot, kwa ballot, kwa ballot, napigia Oria, naweza kata mkono yangu na nitupe. Mr. Speaker, we moja unasema we mwenyewe unasema unataka senator Siaya, bado unakuja unaongea kwa Raila Amolo Odinga vibaya. Ukitaka kujua Raila Amolo Odinga ni nani, ukitaka kujua ni nani, uliza Raphael Tuju, anachoma mahindi. Ukitaka kujua Raila Amolo Odinga ni nani, Najib Balala. Na sasa ile kubwa baba yao, kitu Raila Amolo Odinga amefanya kubwa, kitu ijaifanyika for the first time, Raila Amolo Odinga amepeleka deputy president nyumbani. Isaifanyika wapi? Isaifanyika wapi Kenya hii?
Spika, spika. Spika.
Nani asaifanya?
Swali, swali moja.
Nani asaifanya hii Kenya? Bwana, vijana wenye napinga Raila, uwezi ni sana ndofu
Spika, spika.
Naenda kutafuta spika bure.
kupupu, utapasuka mkundu bure. Hatuwezi. Ati Raila Amolo Odinga bado wako anaongea, anatembea, ati unakuja Luo Nyanza, we ni nani?
Kwenye spika.
Hii inawezekani, Mr. Speaker?
Omosh, swali. Uulize na seneta wako.
Niulize swali.
Seneta wako huyo.
Asante sana Oriati B, mimi ndio seneta wake.
Oria, nani Mr. Speaker?
Nauliza hivi.
Mr. Speaker.
Nauliza hivi.
Kidogo Mr. Speaker.
Order.
Mr. Speaker.
Order, order.
Mr. Speaker. Oria hajakuja siasa, Oria amekuja TikTok. Hii sio siasa.
Haya.
Mimi sijauliza swali.
Mtu wa TikTok, wacha nimalize siasa yangu then.
Wacha nikuulize swali Omosh.
Wacha kwanza seneta kuuliza hili swali.
Swali.
Unajua huyu ni seneta wako wa Siaya.
Senator ni nani?
Na amesema mzoee mapema.
Nizoee mapema ama utaenda Uganda.
Haya. Haya.
Swali yangu ni Omosh anasema vizuri.
Oria kikimia mingiso eche mangenyo wach
Haya, aliupi.
Omosh anasema sema Kiswahili. Omosh
Oria, usifanye nikwambie vitu mingi.
Haya, nyamaza.
anasema vizuri Mr.
Wewe mwenye hata huna hata girlfriend unataka kuwa
Tulia, Omosh.
Bwana, sikia swali Omosh.
kwani sisi ni wajinga?
Omosh, tulia.
Mwenye hata na girlfriend.
Tulia, tulia.
Nauliza hivi. Omosh anasema ya kwamba Raila Amolo Odinga yeye ndiye alifanya Gachagua afanye nini? Aende nyumbani. It means Raila kona nini? Ako na power. Mr. Speaker, kama Raila Amolo Odinga kona hiyo power ya kufanya Rigathi Gachagua aende nyumbani, anasimamanga president. Si atumie hiyo power apate president. Jibu hiyo swali.
Enda ulize baba yako. Enda ulize baba yako. Mr. Speaker, hiyo swali Oria ameniuliza, akifika kwa nyumba yake Aulize baba yake. Hizo ni swali za ujinga na upuzi.
Omosh dakika 10. Omosh malizia.
Mr. Speaker, nikimalizia, nimesikia ati
Nimekupatia dakika malizia dakika moja.
Leo ni Christmas.
Natembeya, George Natembeya atoe William Samoei Ruto, ati Waluhya waungane mwezi na sijui nakimbia ama natembea, nakimbia hata ikiwa natembea go bwana, we ni nobody.
Nakimbia nini natembea?
Natembeya, hii pesa umepata kidogo, kula na familia,
Umekuja saa hii ama kitambo?
usijaribu na usijibutu. Wenye wanaweza kukupinga ni Waluhya wenzako, zikiteremuka zinateremuka zinakuja. Waluhya wapindani wenyewe kwa wenyewe wanapigana. So Mr. Speaker, Natembeya is a joker. Huyo ni huyo Natembeya hiyo ka governor president atu Natembeya ametoa Ruto, Ruto anaenda nyumbani ndoto. Mr. Speaker, nikimaliza dakika moja, wacha niambie Ruto kitu.
Umeongea dakika 12. Mwambie dakika moja.
William Samoei Ruto, masiku zinaenda, masiku zinaenda, na tuoni campaign strong na baba Raila Amolo Odinga anaenda AU.
Wewe utakaribia bwana, wewe Mluya.
So William Samoei Ruto ndio urudi 2027, anza na hii yetu ndogo, kampeni ya Raila apate AU. Tumekubali kununua unga 1000 sisi kama Wakenya, na Raila apate.
Ndio alitaka kwanza kuongea saa hii.
Wakenya wamekubali kununua unga 1000, lakini wewe upate kiti ya AU. William Samoei Ruto, siasa, Raila akikosa Ruto, Raila akikosa raundi utaona uchi yetu live. Akikosa ati Raila amekosa juu.
Moshi 1 minute imeisha.
Mr. Speaker, hapa Kenya ukifanya kitu yoyote mbaya, penye unaenda unaoshwa ni Kisumu.
Wangu bedi
Hapo ni kuna maji mingi unaoshwa hapo. William Ruto alifanya dhambi zote, aenda Kondele akaoshwa kidogo, akaona haijatosha tena, karudi tena. William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga apate kiti yake ya AU.
Omera. Sawa, asante.
Kama kuna pesa usa airport, bora tu usiguze country bus.
Thank you. Asante.
Waliona wa Kisii wamekwama hapo.